Taharuki ya aina yake imezuka ndani ya hospitali moja kubwa mkoani Morogoro baada ya madai ya kuzagaa wodini kuwa kuna mtoto ameongezewa damu mwilini inayodaiwa kuwa damu hiyo ilikuwa na sumu. Lakini vyanzo vya habari kutoka katika hospitali hiyo vililiambia gazeti la Uwazi hivi karibuni kuwa mtoto anayedaiwa kuongezea damu hiyo yenye utata ni Isaya Merikion mwenye umri wa miaka 1.5.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.